Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 7 unasoma: ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahoshai Bahashem Raha kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, Bahashem ni jina la Yahawashai, ni mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, linalomaanisha anayeokoa. Bahashem ni kwa jina la Raha kwa Dash, ni jina la Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania. Kwa hiyo kuna ishu zinazoendelea huko Marekani. Unaona kutoka kwenye jarida la Mwananchi, hii ni mwezi wa sita, tarehe 9 mwezi wa sita 2025. Unaona wanasema vurugu za lipuka Marekani, wanajeshi wa mwagwa mitaani. Unaona, na ukienda ukaangalia kwenye nabii za Mtume Danieli, ukiangalia Danieli 2, Danieli 7, aliongelea kuhusiana na, kwa Kiingereza tunasema major empire, au tunasema falme ambazo zitatawala mpaka pale Yahawashai au namuita Yesu Kristo bila kufahamu atakaporudi kuwaokoa wana wa Israeli. Na kwenye ule utawala wa mwisho ambapo ukienda ukasoma kwenye Danieli, baada kwenye Danieli afu tutarudi kwenye kitabu cha Yeremia, twende kwenye Danieli 2. Danieli 2 mstari wa 24 anakuambia, basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingie mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda ambao ni wana wa Israeli waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu Yahaba Hashem Yashai mbinguni afunuaye siri. Hiyo ni point. Kwa hiyo Mungu Yahaba Hashem Yashai anafunua siri, na ndio maana tunaweza kutambua kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Danieli ya 24, Yahawashai alifuatwa na wanafunzi wake alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, akawaelekeza dalili za mwisho wa dunia, mojawapo ikiwemo machafuko kama unayoona yanatokea huko Marekani. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, mbona machafuko huwa yanatokea tu katika nchi mbalimbali, hata nchi za Ulaya, lakini kila kitu kinakuwa sawa? Hapana, na ndio maana nikaanza na Danieli 2 kuanzia mstari wa 24 kwenda chini, ili tuweze kuunganisha matukio, kwa sababu Danieli alikwisha kufunua ile siri ambayo mfalme aliota njozi, ambayo ilikuwa inaongelea falme ambayo itatawala hizi siku za mwisho kabla ufalme wa mbinguni haujaanzishwa, ambao utakuwa ni wana wa Israeli wakitawala chini ya Yahawashai. Naona naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Naona mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako na mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Unaona, anamwambia ngoja turuke huko chini. Mstari wa 31 anakuambia, wewe mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Kwa hiyo hapo imegawanyika katika sehemu nne, ambayo hiyo sehemu nne inawakilisha falme ambazo zitatawala mpaka huu mwisho wa dunia. Na sasa hivi tuko katika ile falme ya nne ambayo tutaiona hapa ni ipi. Miguu yake ni ya chuma, unaona, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe lilichongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu ya miguu yake, ambaye ni Yahawashai huyo, iliyokuwa ya chuma udongo, ikaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja na kupepetwa wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa. Kwa hiyo huyu Yahawashai atakuja kuharibu tawala zote hapa duniani na kuanzisha ufalme wa mbinguni. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme, uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba, ambao ufalme ulioinuka baada ya Babeli, kwa sababu Nebukadneza alikuwa anatawala Babeli, ulikuwa ni Midi, ni Wamedi na Waajemi. Baada ya hapo watatu wa shaba ukawa wa Yunani utakaoitawala dunia, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, ambayo hapo tunaenda kwenye Rumi, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote ndivyo utakapovunja vunja na kuseta. Kama vile ulivyoziona hizo nyayo na miguu ya vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea nini? Utawala wa Rumi, ambao utawala wa Rumi umekuja kama NATO EU, na tukimaanisha mataifa ya Ulaya Magharibi, unaona, ambapo ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Na ukienda ukaangalia kwenye mtangamano wa mataifa ya NATO na EU, ukichanganya chuma na udongo huwa havishikani. Kwa hiyo wametofautiana kisiasa, kisera, kimtazamo, maono ya kiuchumi. Unaona, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, kama vidole za zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Kwa hiyo vidole viko vingapi? Vidole viko 10. Ukienda nyuma kipindi cha utawala wa Rumi, Rumi ilikuwa inatengenezwa na nchi ndogo ndogo 10, na kama sasa hivi unaona, ambapo hiyo sasa itakuwa ni EU. Ndio maana nikasema sasa hivi inawakilishwa na NATO na EU. EU ilianza na mtangamano wa mataifa 10 ambayo baadaye yakaongezeka yakawa mengi zaidi. Kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake uwe nguvu na nusu yake umevunjika. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi, kwa hiyo tunaona tukirudi sasa kwenye Yeremia ya 30 mstari wa 7, unaona anakwambia ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo. Kwa hiyo kuanguka kwa hiyo falme ya nne kutaambatana na nini? Kutaambatana na dhiki kuu, kwa sababu wana wa Israeli watakuwa wanaishi kwenye hizi nchi ambazo zinatengeneza mtangamano wa mataifa ya NATO na EU, ambayo ndio Rumi mpya ikiongozwa na Marekani. Ukienda ukasoma kwenye Danieli ya 7 anaongelea ile pembe ndogo. Unaona, anaongelea ile pembe ndogo ambayo anakwambia ilinena maneno makuu. Unaona, na ukienda ukaangalia Tukianzia mfumo wa siasa, demokrasia, hata jinsi majengo yalivyojengwa ya kiutawala huko Marekani, 100% yanafanana na Rumi. Kwa hiyo tukiongea hiyo tunasema ni Rumi ya kiroho. Unaona, kwa sababu aliongelea sanamu ya nne itakuwa ni miguu. Miguu ina maana iko miwili, kuna ikimaanisha huu utawala utakuwa na ngwe mbili. Rumi ilitawala zamani alafu ikarudi tena kipindi tunasema ni kipindi cha Renaissance. Ukienda ukaangalia hilo neno Renaissance linamaanisha kuzaliwa upya. Kwa hiyo Rumi ilizaliwa upya kama mataifa ya Ulaya Magharibi ambayo ni NATO na EU, na Marekani akiwa ndio yuko pale kwenye on the top. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia mambo yanayoendelea kule na mengine yanayoendelea Mashariki ya Kati, Ulaya Mashariki, njaa, magonjwa, matetemeko ya ardhi, watu kukosa tuseme nini, kukosa hofu ya Mungu, watu kufanya kujipenda wenyewe kama Biblia inavyosema, magonjwa. Sasa hivi kuna mlipuko wa gonjwa jingine limetangazwa huko China. Unaona? Kwa hiyo hizi Biblia ilikuwa inaongelea tauni. Unaona kuna kwa mlipuko wa tauni, magonjwa na nini. Kwa hiyo haya mambo yote yakiendelea kuongezeka ndio tunaenda kwenye kitu tunaita dhiki kuu. Unaona kuna kitu tunaita dhiki kuu ambayo haina budi kutokea. Kwa hiyo tutaenda kwenye Danieli 12:1, nakwambia wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Kwa hiyo tunaenda kwenye dhiki kuu. Kwa hiyo haya mambo yote yanavyoendelea, machafuko yanavyoendelea, yatazidi kuongezeka mpaka tutafika kwenye dhiki kuu. Unaona mfano wake haukuwako tangu ilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Kwa hiyo mambo yote unayoona sasa hivi kwenye dhiki kuu yatakuwa hauwezi hata ukalinganisha, sababu dhiki kuu itakuwa ni hatari zaidi. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja anayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hiyo wanaomtumikia Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye Yahweh Hashem Yashai, wataokolewa. Kwa hiyo hawana haja ya kuwaza kuhusiana na mambo ambayo yanakuja. Kwa hiyo nitafika mwisho, natumai umepata kitu.